الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. يقول الشيخ بازمول حفظه الله تعالى: وقبل أن أضع القلم وأطوي الصفحة طويا بإذن الله تعالى معها هذه المقولة الباطلة، أسطر هنا المهمات التالية. Asema kabla sijaweka kalamu na kukunja ukurasa huu kwa idhni ya Allah mtukufu, makala haya batili, maneno haya batili, naandika hapa mambo muhimu yafuatayo. Akiendelea kuelezea maneno ya batili wanayomzulia Sheikh Al-Albani rahimahullah kwamba yeye ni muhaddith peke yake, si mwana wa chuoni wa fiqh, ni mwana wa chuoni wa hadithi tu, si mwana wa chuoni wa fiqh. Akasema awalan, hadhihi almaqulatu awwaluha hafwa wa bid'a, maneno haya mwanzo wake ni makosa na ni uzushi. Wa akhiruha tahallulun wa zandaqa, na mwisho wake maneno haya ni tahallul, ni kuhalalisha mambo ambayo sio ya halali na ni unafiki. Amma kaunuha bid'a, ama kuwa maneno haya ni uzushi, faliannana lam nahadha min as-salafi salih ridwanullahi alayhim ajma'in, ni kwa sababu hatujazoea kutokana na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wote kwamba walikuwa wakisema maneno hayo, kwamba mtu ni muhaddith lakini si faqih, mwanachuoni wa hadithi lakini si mwanachuoni wa fiqh. Maneno hayo hayakunukuliwa kutokana na watu wema waliopita ridwanullahi ta'ala alayhim. Amma kaunuha tahallulan wa zandaqa faliannaha tajurru ila ittirahi kalami ahli alilmi jami'ihi, kwamba ni zandaka, maneno hayo ni uzandik na ni unafiki, ni kwa sababu maneno hayo yanapelekea kutupilia mbali maneno ya ahlul ilmi wote. Maneno yote ya ahlul ilmi itabidi yatupiliwe mbali. Wabitali isqatu sharai wa ta'tilu al-ahkami ala almuslimina alawam, pamoja na kutupilia mbali maneno hayo, pia inafuatia kuangusha sheria na kukanusha hukumu kwa Waislamu wote awam ambao hawasomi, wanasikiliza maneno ya maulama hawa. Fayuqalu marratan, inasema mara nyingine, hadha alhukmu qalahu fulanun wa huwa muhaddithun laysa bifaqihin fala yuqbalu. Yuqalu marratan, hukmu hii ameisema fulani na huyu ni mwana wa chuoni wa hadithi, si mwana wa chuoni wa fiqhi, fala yuqbalu, maneno yake hayakubaliwi. Wa yuqalu marratan, na pia husema mara nyingine, hadha alhukmu qalahu fulanun wa huwa faqihun laysa bimuhaddith fala yuqbal. Hukmu hii ameisema fulani naye ni mwana wa chuoni wa fiqhi, si mwana wa chuoni wa hadithi, pia hayakubaliwi maneno yake. Wanatijatu tahallulu an ahkami diyana, natija yake maneno hayo kwa pande zote mbili, atahallulu ni kujinasua na hukumu za dini hii. Ina maana hukumu za dini hii zote zinatenguliwa kwa sababu maulamaa wa kila upande maneno yao hayakubaliwi. Qala uidhuka wa iyaya billahi alazimi min dhalik, na kuhifadhi wewe na mimi kwa Allah mtukufu na maneno hayo yasiyo na msingi wowote. Thaniyan, laysa min maqsudi ithbata al-ismati Ithbata al-ismati li ahadin ghaira rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asema Sheikh Bazmul hafidhahullah, si makusudio yangu kuthibitisha hifadha kwa yoyote isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Si makusudio yangu kuthibitisha isma, yani kuhifadhiwa mashekhe hawa kwamba hawakosei hata kidogo. Si makusudio yangu kwamba nathibitisha kwamba hawa maulamaa kina Sheikh Al-Albani na wengineo wana isma, wamehifadhiwa na kukosea. Hapana, si makusudio yangu, isipokuwa mtume wa Allah sallam ndiye aliyehifadhiwa na kukosewa, kama alivyosema Imam Malik rahimahullahu ta'ala, kullun yu'khadhu qawluhu wa yuraddu illa sahiba hadha alqabri sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja huchukuliwa maneno yake yakiwa sawa na huacha maneno yake yakiwa makosa, isipokuwa mwenye kabri hii Mtume saa sallam, maneno yake yote yanakubaliwa, hayakataliwi. Kwa sema si makusudio yangu kuthibitisha kwamba hawa maulamaa wamehifadhiwa na kukosea, isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala aqsidu anna al-imama Ahmad ibn Hanbal wa ghayrahu min a'immati al-hadithi wa kibarihim ma'sumuna fi kulli qawlin yaqulunahu wa yakhtarunahu. Sikusudii kuwa Imamu Ahmad ibn Hanbal na wengineo katika maimamu wa hadithi na wakubwa wao wamehifadhiwa na kila kauli wanaoisema na wanaoikhitari. Innama maqsudi bidhabbi an al-imami Ahmad ibn Hanbal rahimahullah fima rumiya bihi, isipokuwa makusudio yangu ni kumtetea Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah katika aliyosingiziwa ambayo sio ya kweli. Pia makusudio yangu wadhabbi an ahli alhadithi min khilali dhalik, na kuwatetea pia watu wa hadithi kwa hivyo hivyo kwamba wanazuliwa na kusingiziwa mambo ambayo hayana ukweli. Wa bayan anna manhaj al-Imami Ahmad fi tafaquhi huwa manhaju ahli alhadith wa huwa manhaju al-a'imma was-salaf as-salih ridwanullahi alayhim. Na pia maksudio yangu ni kuweka wazi kwamba manhaj na njia ya Imamu Ahmad katika kutafuta fiqhi ni manhaji ya watu wa hadithi, na pia ndiyo manhaj na njia ya maimamu na wa watu wema waliopita ridwanullahi ta'ala alayhim. Waqad qaddamtu laka maalima manhaji tafaquhi inda salafi salih, nimesha kutangulizia njia ya kutafuta ilmu ya fiqhi kwa salafu salih. Fandhur hal kharaja alimamu an sabilihim, angalia je, ametoka imamu nje ya njia yao au salafu salih, au shaqa fi ayatin au hadith, au alipinga aya yoyote au hadithi ya Mtume saa sallam. Hajapinga aya wala hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thalithan, jambo la tatu, wuquu lqusuri fi tatbiq wa husulu lakhdhi warraddi baina ahli lilmi la yaslubu na'ta alfiqhi anhum. Wuquu lqusuri fi tatbiq, kutokea uzembe na upungufu katika utekelezaji na kupatikana akhdhi wa raddi, kuchukua na kurudisha, baina ahli lilmi, kwamba wanafanyiana akhdhi na raddi. La yaslubu na'ta tafaquhi an la na'ta alfiqhi anhum, hii haiondoi sifa ya kuwa ni maulamaa wa fiqhi hawa. La yaslubu na'ta fiqhi anhum, hilo haliondoi na kuchukua sifa ya ilmu ya fiqhi kwao, kwamba wanafanyana akhdhi na raddi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, hiyo haiondoi sifa kwamba hawa ni maulamaa wa fiqhi. Wayambani ala hadha an ta'lama anna wuqua ba'dhi alqusuri fi tatbiqi hadha almanhaj fi at-tafaqquh عند الإمام أحمد بن حنبل أو غيره من أهل الحديث لا يسلم منه أحد من المتفقهين. Inajengeka kwa hili ujue Kwamba kutokea baadhi ya upungufu katika utekelezaji wa njia hii fi tafaquhi, katika kutafuta ilmu ya fiqhi kwa Imamu Ahmad ibn Hanbal au mwingine katika watu wa hadithi, la yaslamu minhu ahadun min almutafaqihin, upungufu huo hasalimiki nao yoyote katika wenye kutafuta ilmu ya fiqhi. Wa nahnu la nadda'i alismata li ahadin ghaira ar-rusuli salawatullahi wa salamu alayhi, sisi hatudai hifadha kwa yoyote katika maulamaa hawa kwamba amehifadhiwa na kukosea au na makosa, isipokuwa mitume wa Allah salawatullahi wa salamuhu alayhim. Wakadha wuquu al-akhdhi war-raddi fi ba'dhi masail al-ilm allati abraza fiha al-imamu ikhtiyarahu wastadalla lahu la yani salba na'ti al-fiqhi anhu. Vile vile kutokea akhdhi wa raddi, kuchukua na kurudisha katika baadhi ya masaili ilmi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, masala ambayo abraza fiha al-imamu ikhtiyarahu wastadalla lahu, alidhihirisha Alimamu Ahmad chaguo lake na kulitolea dalili katika baadhi ya masail, amekwenda kinyume na wenzake. Hii haimaanishi kutolewa sifa ya fiqhi kwake kwamba si mwana wa chuoni wa fiqhi. Idhalika lam yaslam minhu ahadun min al-aimma, sababu hilo hajasalimika nalo yoyote katika maimamu. Bal hal ulama bal ha talabata alilmi, wachilia mbali maulama, wachilia mbali wanafunzi. Waqad qala Malik ibn Anas al-Asbahi imamu dari al-hijra, kullu minna yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa sahiba hadha al-qabri, kila mmoja katika sisi huchukuliwa maneno yake mara nyingine, mara nyingine huachwa maneno yake, isipokuwa mwenye kabri hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo imamu kwamba ana kauli yake ameichagua kinyume cha mwingine au kinyume cha wengine, na ana dalili zake katika kauli hiyo na chaguo lake hilo, hilo halimuondoi sifa ya kwamba ni mwanachuoni wa fiqhi, hususan katika masail ambao ni ijtihadia, maulamaa ambao wanajuzisha ijtihad. Hakuna yoyote anayelaumiwa katika hayo. Wa akhiran la yafutuni an ulfita nadhara alikhwa ahli alhadith ila an-nuhudhi bijami ikhtiyarati ahli alhadith alfiqhiyya wa tasnifiha ala alabwab ma'a tawthiqiha wa khidmatiha. Asema mwisho, hainifutu kuzungusha macho ya ndugu zangu watu wa hadithi, kusimama kidete kwa kukusanya machaguo ikhtiyarati ahli alhadithi alfiqhiyya, machaguo ya masail ya watu wa hadithi wa kifiqhi, wa tasnifiha ala alabwab, na kutunga masaili hayo juu ya milango ya fiqhi, maa tawthiqiha wa khidmatiha, pamoja na kuyatilia mkazo na kuyahudumu masala hayo. Idh fi dhalika ithra'u lilmaktabati alislamia, sababu katika hilo kuna kuzidisha utajiri wa hizi makatib, maktaba za Uislamu. Pia wa ibrazu lifiqhi ahli alhadith, na kudhihirisha fiqhi ya watu wa hadithi. Wafaqa Allahu aljamia lima yuhibbuhu wa yardah, Allah wafikishe wote kwa anaoyapenda Allah na kuyaridhia. Hii ilikuwa ni hitimisho la dhab anavyotetea Sheikh Bazmul, hususan alimamu Ahmad na Sheikh Albani rahimahullah na maulama wote wa hadithi, kwamba wao ni maulama wa hadithi na pia ni maulama wa fiqhi, si kwamba ni maulama wa hadithi peke yake hawana ilmu ya fiqhi. Amma qauluhum, ama kauli yao, la ilma lahu bil usul, Sheikh Albani hana elimu ya usul, misingi ya fiqhi hana elimu nayo. Katika maneno aliyomsingizia Sheikh Albani rahimahullah Ni kwamba la ilma lahu bil usul, hana ilmu ya misingi ya fiqh. Qala fa hadhihi da'wa aina dalilu alaiha, madai haya iko wapi dalili yake? Walwaqi'u fi kutubi sheikhi khilafuha, ilivyo sawa katika vitabu vya shekhe ni kinyume cha madai haya, ni kinyume cha madai haya. Bali almarufu min sirati sheikhi rahimahullah annahu kana yaqidu darsaini kulla usbu'in yahdhuruhuma talabatu alilmi wa ba'du asatidhati aljamiat. Katika jambo linalojulikana katika mwenendo wa Sheikh Al-Albani rahimahullah ni kwamba alikuwa akiweka darsa mbili kila wiki, ambazo darasa hizo wanahudhuria wanafunzi na baadhi ya walimu wa jamiat. Wa min alkutubi allati darasaha fi halaqati alilmiya, katika vitabu alivyokuwa akivisomesha Sheikh Albani katika halaka zake za kiilmu, kitabu usuli alfiqhi liabdi alwahhab Khallaf. Abdul Wahhab Khallaf ni kitabu cha usuli alfiqhi alichokitunga huyu Abdul Wahhab Khallaf, alikuwa akifundisha kitabu hiki. Sheikh Bazmul anaelezea Sheikh Albani alipokuwa kule Madina Jamia Islamia. Sasa alikuwa na halaka darsa mbili kwa wiki akifundisha wanafunzi na baadhi ya walimu wa jamia walikuwa wakihudhuria hapo, akifundisha kitabu cha usulul fiqhi cha Abdul Wahhab al-Khallaf. Wa hadhihi tuhma wa hiya nafyu al-ilmi bi usuli al-fiqhi qad yaluquha ba'dhum fi at-ta'ni ala ahli al-hadith. Tuhuma hii ya kukanusha ilmu ya usulul fiqhi kwa maulama wa hadithi, qad yalukuha ba'dhum fi at-ta'ni ala ahli al-hadith, huenda wakaieneza baadhi yao hawa watu wa bid'a katika kuwafanyia ta'ni na kuwakosoa ahlul hadith, fayarmihim biha, kwa hiyo wanawasingizia kwa tuhuma hiyo ya kwamba hawajui ilmu ya usulul fiqhi. Wa ila haulai aqul, na kwa hawa mimi nasema minal muhimmi atanabuhu huna ila al-umuri taliya, katika jambo muhimu ni kuzinduka hapa kwa mambo yafuatayo. Awalan, anna sunnata an-nabawiyya hiya dalailu al-Quran, sunna za Mtume SAW sallam na hadithi za Mtume ndiyo dalili ya Qur'ani. Hadithi ndizo zilizofasiri Qur'ani. Hadithi za Mtume zimefasiri Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala al-Imamu Ahmad ibn Hanbal fi risalatihi fi sunna riwayati Abdus qala fakullu hukmin fil Quran tadullu alayhi sunnah wa tubayyinuhu wa tadullu ala al-muradi minhu. Kila hukumu iliyo katika Qur'ani hadithi zinaifahamisha hukumu hiyo, na hadithi ndiyo dalili zake. Watubayinuhu, hadithi zinabainisha hukumu hiyo. Watadullu ala almuradi minhu, hadithi ndizo zinafahamisha muradi wa hayo maneno ya Allah Qur'an. Wabiha yutawassalu ila ma'rifati almurad, na kwa hayo ndiyo hufikwa sunna. Kwa sunna hufikiwa kujua muradi wa Qur'ani, maneno ya Allah azza wa jalla. Kwa hadithi ndizo dalili za Qur'ani, yani zinabainisha Qur'ani. Qur'ani inaleta mambo kwa jumla, hadithi za Mtume zinabainisha. Wa aqimu salata wa atu zakah, Allah anasema simamisheni sala, toeni zaka. Sasa sala aliyoifundisha moja baada ya nyingine, tashahudi, nguzo za sala, wajibati za sala, nguzo, sunna za sala, ipo katika Qur'ani. Hiyo ni hadithi ndio zilizobainisha. Zaka ni hivyo hivyo, ansibatu zakat, viwango vya zaka. Nani aliyebainisha? Ni Qur'ani, ni sunna za Mtume sa sallam ndizo zinazoweka wazi Qur'ani. Tumeelewa? Ngamia mpaka uwe na ngamia watano, ng'ombe mpaka uwe na ng'ombe 30, viwango vya ng'ombe, mbuzi mpaka uwe na mbuzi 40. Aliweka hivyo nani? Hakuna katika Qur'ani, ni hadithi, sunna za Mtume ndizo zinazobainisha hayo. Thaniyan, Anna ilma al-usuli mabniyun ala dalalati al-Qur'ani al-azim was-sunnati an-nabawiyya bihasabi al-lisani al-arabi. Elimu hii ya usulul fiqhi imejengewa juu ya dalili za Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulingana na lugha ya Kiarabu. Anna ilma al-usuli mabniyun ala dalalati al-Qur'ani al-azim was-sunnati an-nabawiyya bihasabi al-lisani al-arabi ma'a mura'ati 'urfi zamani at-tashri' wad-dirayati bimulabasati at-tashri'. Elimu hii ya usulul fiqhi imejengewa kwa dalili za Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallam kulingana na lugha ya Kiarabu, pamoja na kuchunga urf, kawaida ya zile zama ilivyoteremshwa sheria hii, na kujua mulabasati tashri', mambo yanayotatiza katika sheria. Wa hadha al-amru salima lisahaba, mambo hayo yamesalimika nayo masahaba. La yusharikuhum fi ma'rifatihi walittilai alayhi ghayruhum, hakuna anayeshirikiana na masahaba katika kujua hayo na kuyajua vizuri isipokuwa masahaba. Wala tariqa lilwusuli ilayhi illa an tariqihim, hakuna njia ya kufikia kwenye haya isipokuwa kupitia njia yao hawa masahaba, ndio wajuzi wa mambo hayo. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah al-Jawziyya fi kalamin lahu dhakara fihi kamala fiqhi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akitaja ukamilifu wa fiqhi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa rusukhihi fil ilmi, na kuwa na thabati kwake katika ilmu. Qala hadha mimma yubayinu anna usul alfiqhi sajiyatun lilqaum wa tabi'atun la yatakallafunaha. Hii ni katika inayobainisha kwamba usulul fiqhi ni tabia ya watu hawa as-salafu salih, masahaba, na ni tabia ambayo hawajikalifishi nayo, ni kawaida yao ujuzi wa usulul fiqhi. Amma anna al-arabiyya walmaaniya walbayana wa tawabi'aha lahum kadhalik famin ba'dihim fa innama yajhadu nafsahu liyata'allaqa bighubarihim wa anna lahu dhalik, kama ilivyo kwamba al-arabia, lugha ya Kiarabu na maana na bayana na venye kufuatia hayo kwao, kadhalika waliokuja baada yao wanajitahidi na kuzifanyia juhudi mtu nafsi yake, liyataallaka bighubarihim, ili yahusiani na vumbi lao hawa salafu saleh. Wa anna lahu dhalik, wapi atapata hivyo? Kwa hii ni kawaida yao, ni tabia yao as-salafu saleh, kwamba wanasajia ya kujua mambo haya ya usulul fiqhi na mengineo, akimsifu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na wengineo katika masahaba, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Thumma qala idha taqarrara hadha fa'lam anna ahla alhadith hum as'adu an-nasi bikulli dhalik, yakithibiti haya jua kwamba watu wa hadithi, maulama wa hadithi ndio as'adu nnasi bikulli dhalik, ndio watu wema zaidi kwa yote hayo. Fala ahada a'lama minhum bima jaa ani rasuli saa sallam, hakuna yoyote mjuzi zaidi kuliko wao watu wa hadithi kwa yaliyokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala ahada a'lama minhum bima jaa ani sahabati ridwanullahi ta'ala alaihim, hakuna yoyote mjuzi zaidi kuliko wao kwa yaliyokuja kutokana na masahaba hao watu wa hadithi kutokana na masahaba ridwanullahi alaihim. Fahum fil haqiqa ahlul usul, wao watu wa hadithi kwa uhalisia ndio watu wa usulul fiqhi. Wa min manhajihim ja'ala au ju'ila wa min manhajihim ja'ala nusus alqur'ani was-sunnah aslan yabnuna alayhi, na kutokana na njia yao Allah subhanahu wa ta'ala amejaajia nususi za Qur'an na Sunna aslan yabnuna alayhi, ni misingi ambayo wao wanajengea juu ya msingi huo wa Qur'an na Sunna.
Wa hal sa'yu ulamai lusuli illa ala hadha, na je, mihangaiko ya maulamaa wa usuli haina mingine isipokuwa ni hili? Naam. Kwa hiyo hawa watu wa hadithi kwa uhalisia ndio watu wa usul wanaojua misingi ya fiqhi, wanaojua misingi ya hadithi. Wa minhu ta'lamu ulamaa ahli alhadith hum ulamau lusuli lshar'iyya, na kwa hilo utajua kwamba maulamaa wa hadithi ndio maulamaa wa misingi ya kisheria. Wa qawaidul istinbat, wa qawaidi listinbat, na pia ndio wanaojua misingi ya kutolea hukumu. Min khilali ittibaihim lima jaa ani sahabati wattabi'in, kwa kufuata kwao yaliyokuja kutokana na masahaba na tabi'in. Hiyo ni shubha nyingine anayorudi Sheikh Bazmul hafidhahullah kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah hajui ilmu usuli al-fiqh. Amma qawluhum la shuyukha lahu, tuhuma nyingine wanasema Sheikh Albani hana mashekhe. Amma qawluhum la shuyukha lahu, ama kauli yao kwamba Sheikh Albani hana mashekhe, fahadhihi kalimatun ujla, hili ni kalima la haraka sana, ni maneno ya haraka sana, wamekurupuka. Fa inna Sheikh Al-Albani darasa ala walidihi ba'dha ulumi al-ala, kwani Sheikh Al-Albani alisoma kwa mzazi wake baadhi ya ulumi hizi za ala, ka ilmi sarfi, kama ilmu ya sarfu alisoma kwa baba yake. Wa darasa alayhi aidan min kutubi alfiqhi alhanafi, pia alisoma kwake vitabu vya fiqhi ya Imamu Abu Hanifa, Mukhtasar al-Qaduri. Watalaqa minhu qira'ata al-Qur'ani al-Karim, pia alipokea kwake qiraa cha Qur'ani tukufu alisoma kwa baba yake. Wa khatamahu alayhi biqira'ati Hafsin tajwidan, akamaliza Qur'ani kwa baba yake kwa qira'atu Hafsi an Asim kwa tajwid. ودرس على الشيخ سعيد البرهاني مراقي الفلاح في الفقه الحنفي وشذور الذهب في النحو وبعض كتب البلاغة. Akasoma pia kwa Sheikh Said al-Burhani kitabu hiki Maraqi al-Falah katika al-fiqh al-Hanafi, pia akasoma Shudhuru Dhahabi kwake, hii ni ya nahwu, na baadhi ya vitabu ya balagha. Wakana yahdhuru nadawati al-allama Sheikh Muhammad Bahjat al-Baytar rahimahullah, pia alikuwa akihudhuria nadawati za al-allama Sheikh Muhammad Bahjat al-Baytar rahimahullah maa baadhi asatidhati al-majma' al-ilmi bidimashq, pamoja na baadhi ya walimu wal majma' al-ilmi kule Damascus, Syria. Minhum Izzuddin at-Tanukhi rahimahullah, idh kanu yaqrauna al-Hamasa li Abi Tammam, walikuwa wakisoma hicho kitabu al-Hamasa cha Abi Tammam. Waltaqa al-Albani wa huwa fi muqtabali al-umri bisheikh Muhammad Raghib at-Tabbakh rahimahullah. Pia Sheikh Albani rahimahullah alikutana mwanzo mwanzo wa umri wake wa kutafuta ilmu, alikutana na Sheikh Muhammad Raghib at-Tabbakh rahimahullah. Waqad adhhara Sheikh at-Tabbakh i'jabahu bil Albani, alidhihirisha huyu Sheikh Muhammad Raghib at-Tabbakh kufurahishwa kwake na Sheikh Al-Albani. Waqaddama ilayhi thabtahu, akamtangulizia uthibitisho wake Al-Anwar al-Jaliya fi Mukhtasar al-Athbat al-Hanbaliya. Fa idha alimta hadha dhahara laka mada yahmiluhu qawluhum la shuyukha lahu min mukhalafatin lilwaqi. Ukishajua haya itadhihiri kwako upeo wa walio yaliyo maneno yao yalivyochukua yaliyoyabeba kwamba hana mashekhe Sheikh Albani, maneno yao yamebeba mukhalafa wa ilivyo sawa, ni urongo kwamba hana mashekhe. Wala yadhuru sheikha qillatu shuyukhihi, wala halimdhuru shekhe uchache wa mashekhe wake, hilo halimdhuru. Wa kam min alimin, namba mbili anasema wa kam min alimin kana qalila shuyukh, maulama wangapi walikuwa mashekhe wao ni wachache.
Walam yuathir dhalika fi ilmihi, hilo halijaathiri katika ilmu yake. Bal waruwatu lhadithi fihim man lam yarwi illa ani rajulaini wathalatha bal walwahid, wapokezi wa hadithi wa Mtume pia katika wao kuna ambaye hajapokea isipokuwa kutokana na watu wawili na watatu, bali mmoja pia. Washahida lahu al-aimma bidhabti walhifdhi walitqan, na maimamu wa hadithi wakamshuhudilia huyo kwamba ni dhabt, ana hifdhi, anadhibiti vizuri hadithi za Mtume, ana hifdhi na anafanya vizuri katika mapokezi yake. Walam yamna dhalik min al-akhdhi anhum was-sama'i minhum, hilo halitamzuilia kuchukua hadithi kutokana na wao na kusikia kwao. Ma anna ma ladaihim min al-ilmi innama huwa riwaya fama alhalu fi ilmi diraya, pamoja na walio nayo ambayo ni ilmu, innama huwa riwaya, ni ilmu ya upokezi wa hadithi. Fama alhalu fi ilmi diraya, nini hali katika ilmu ya kujua fiqhi na mambo mengine. Tumefahamu? Kwa idhan la yadhurru shaykha qillatu shuyukhihi, halimdhuru shekhe uchache wa mashekhe wake. Thumma inni atasaalu hal alilmu la yahsulu illa an tariqi talaqi an shuyukh, asema kisha mimi najiuliza, je, ilmu haipatikani isipokuwa kwa njia ya kupokea kutokana na mashekhe wengi? Faidha lam yakun limuridi lilmi shuyukhin lam yahsul ilma, isipowezekana kwa mwenye kutaka ilmu kwamba ana mashekhe wengi, itakuwa hapati ilmu. Sio lazima kwa mtu ana mashekhe 20 na 10 na 15, sio lazima. Muhimu ni kusoma kwa shekhe, unaelewa? Muhimu ni kusoma kwa shekhe. Shekhe yule anatambulika, anajua yale anayoyafundisha, hiyo ndio muhimu. Qala kam min alimin nahadha biilmihi wa allama wa ahya sunan wa amata Allahu ala yadayhi albid'a wa lam yakun lahu illa shaykhu ba'da shaykh. Maulama wangapi wameinuka na ilmu zao wakafundisha wakahuisha sunna za Mtume, Allah akafisha kupitia katika mikono yao uzushi. Walam yakun lahu illa sheikh ba'da sheikh, na hakuwa na mashekhe wengi isipokuwa shekhe mmoja baada ya shekhe mwingine. Faqad i'tamada fi tahsilihi ala tawfiqi llahi azza wa jalla lahu, huyo ametegemea katika kutafuta ilmu tawfiki ya Allah azza wa jalla kwake. Thumma juhduhu au thumma juhdihi shakhsi wa ijtihadi, kisha juhudi zake mwenyewe na jitihadi yake. Laisa bihadha ankar, hili halikanushi anna al-akhdha an ash-shuyuqi min turuq at-tahsil wa laysa li wala li ghairi hadha bal al-akhdhu an ash-shuyukh min ahammi turuq at-tahsil fi al-bidayat, walakinni unkiru hasra tahsil al-ilmi fi al-akhdhi an ash-shuyukh faqat. Sema hili sipingi kwamba kuchukua kwa mashekhe ni katika njia za kupata ilmu, mashekhe wengi ni katika njia za kupata ilmu. Walaysa li wala li ghairi hadha, bal kuchukua kwa mashekhe ni katika njia muhimu sana za kupata ilmu fil bidayati, mwanzo. Lakini mimi sipingi kudhibiti kupata ilmu fil akhdhi ani shuyukhi faqat, sipingi hilo, lakini kuwa mashekhe ni wachache, hilo pia linakubalika. Mwanaelewa? Sio lazima mtu ana mashekhe wengi, sio lazima. Naam, ndiyo sawa kuwa na mashekhe wengi, ndiyo sawa, na ndiyo salafu walivyokuwa wakifanya. Ukiangalia tarjama al-Imamu al-Bukhari, mashekhe wake ni wengi, kadhalika al-Imamu Muslim, wengi mashekhe wake waliowataja katika sahihi zao. Lakini sasa sio lazima kwamba mtu awe na mashekhe wengi, sio lazima. Qala aina alfahm, aina alqiraa walbahth wannadhar, iko wapi kufahamu, kuko wapi kusoma na kufanya bahthi na nadhar. Walijtihadu alisami fi tahsil, na juhudi za kinafsi katika kupata ilmu. Qala baadhu alhukama lan yusana alilmu bimithli badhlihi Walan tukafaa an-ni'matu fihi bimithli nashrihi, haijahifadhiwa ilmu kwa mfano wa kuitoa ilmu. Kila unapotoa ilmu ndipo unapohifadhi ilmu yako katika kichwa chako na mwili wako. Lan yusana alilmu bimithli badhlihi, haijahifadhiwa ilmu kwa mfano wa kuitoa ilmu. Walan tukafaa an-ni'matu fihi bimithli nashrihi, na haijalipwa neema ya ilmu hiyo kwa mfano wa kuieneza ilmu hiyo. Kila unapoieneza ndiyo umeshukuru neema ya ilmu. Wa qira'atu lkutubi ablaghu fi irshadi lmustarshidi min mulaqati wadhi'iha, na kusoma vitabu hii inazidisha zaidi katika kumwongoza mwenye kutaka kuongozwa, min mulaqati wadhi'iha, kuliko kukutana na wenye kuweka vitabu hivyo. Idh kana ma'a talaqi yuqawi tasannua wa yukthiru tadhaluma wa tafrutu nusra wa tashtaddu alhimya. Asema kwa sababu kana maa talaqi, ilikuwa pamoja na kukutana na hao mashekhe walioweka vitabu, yuqawi tasannua wa yukthiru tadhaluma, inatia nguvu ile kufanya mtu bidii zake na kukithirisha kujidhulumu mwenyewe. Watashtaddu alhimya, na inazidi ile kupata juhudi na kibri cha kutafuta ilmu. Wa inda almuwajaha yamliku hubba alghalaba wa shahwata almubaha walriyasa maa alistihyai min alrujui walanafati min alkhudu' wa an jamii dhalika yahduthu altadaghun wattabayun. Asema wakati wa kukabiliana mtu anamiliki kupenda ghalaba, kushinda, wa shahwata almubahat, na pia anamiliki matamanio ya kushindana na kujifaharisha, wariyasa, na kupenda ukubwa, maalistihyai min arrujui walanafati min alkhudhu, pamoja na kuona haya kurejelea jambo kama alikosea na kuwa na kibri na unyenyekevu. Wa an jamii dhalika yahduthu at-tadhaghun wat-tabayun, na kutokana na hayo yote ndipo inapotokea tadhaghun, kuchukiana, watabayun, na kufarikiana. Wa idha kanat alqulubu ala hadhihi sifa imtanaat min alma'rifa, nyoyo zikiwa katika sifa hiyo ya kupenda ukubwa na kupenda kujifaharisha, imtanaat min alma'rifa, nyoyo zinazuilikana na maarifa, kujua. Wa amiyat ani dalala, na zinakuwa pofu na ufahamisho wa kuchukua dalili. Walaysa fil kutubi illa tamna'u min darki albughya wa isabati alhujja, hakuna katika vitabu illa inayozuia kufahamu yale anayotaka mtu na kupatia hoja. Lianna almutawahhida biqiraatihi walmutafarrida biilmi maaniha la yubahi nafsahu wala yughalibu aqlahu, yule mwenye kupekeka kwa kusoma mwenyewe anajitenga kwa ilmu, biilmi maaniha, kujua maana yake, la yubahi nafsahu, hawezi kujifaharisha nafsi yake wala kuishinda akili yake. Walkitabu qad yufaddilu sahibahu wa yurajjihu ala wadhihi biumur, kitabu huenda kikamfanya bora mwenyewe na kikamtia nguvu mwenye kukiweka na kuandika kwa mambo mengi. Inna alkitaba yuqra'u bikulli makan, kitabu kinasomwa kila mahali. Wayadhharu ma fihi ala kulli lisan, hudhihiri yaliyo ndani yake kwa kila ulimi. Wa mawjudun fi kulli zaman, kitabu kinapatikana katika kila zama. Maa tafauti al-a'sari, pamoja na tofauti za asari zama. Wa bu'di ma baina al-amsar, na umbali ulio baina ya miji. Wadhalika amrun mustahilun fi wadhi'i alkitab, hilo ni jambo mustahil kwa mwenye kuweka kitabu hicho. Walmunzi'i bilmas'alati waljawab, na mwenye kutoa mas'ala, swali na jawabu. Waqad yadhhabu alalim watabqa kutubuhu, huenda akaondoka mwanachuoni akafariki, vitabu vyake vikabakia. Wayafna alaqlu wayabqa atharuhu, akili ikaondoka, inawezekana athari yake ikabaki. Walaula ma rasamat lana alawailu fi kutubiha Wa khalladat min fununi hikamiha wa duwinat min anwa'i siyariha hatta shahadna bidhalika ma ghaba anna wa adrakna bihi ma ba'uda anna wa jama'na ila kathirihim qalilana. Sema lau si yaliyoandikwa na wa mwanzo katika vitabu vyao, wa khalladat min fununi hikamiha au hukmiha, zikadumu katika fani za hukumu zake vitabu hivyo, waduwinat min anwa'i siyariha, zikaandikwa sampuli za menendo yake mpaka tukayaona, bidhalika ma ghaba anna, yaliyo mbali kwetu tukayaona, wa adrakna bihi ma ba'uda minna, tukadiriki yaliyokuwa mbali na sisi, wajama'na ila kathirihim qalilana, tukakukusanya katika mengi yao machache yetu tusiyoyajua, wa ila jalilihim yasirana, tukakusanya kwenye jalilihim makubwa yao yale machache yao na madogo yao madogo yetu. Wa arafna ma lam nakun linarifahu illa bihim, tukajua tusiokuwa tunayajua isipokuwa kupitia kwa hao. Wabalaghna al-amad al-aqsa, tukafikia upeo wa mbali, biqaribi rusumihim, kwa ukaribu wa maandishi yao. Idhan la hasara tulabu alhikma wanqata'a sabiluhum anil ma'rifa. Qala laula, hadha jawabu laula fi awwal almaqta, hii la hasara ni jawabu laula. Walaula ma rasamat lana alawailu fi kutubiha, ndio la hasara tulabu alilmi, wangejuta wanafunzi wa ilmu, wanqataa sabiluhum anil maarifa, njia zao zingekatika na kujua, lau si maandishi ya haya walioandika vitabu mpaka vikafika kwetu tukapata ilmu zao. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.